Tarabushi. Leo nipo Mazrui, Kariakoo China Plaza, na nina habari njema nataka nikujulishe wewe shabiki yangu. Ni nini? Ni simu Samsung Note 10 Plus. Simu hizi leo tumekuletea kwa bei ya promotion 400,000 tu. Na ukinunua simu hizi hapa Mazrui tunakupa ofa zifuatazo. Tunakupa ofa ya chaji, glasi pamoja na cover. Uwefika Mazrui China Plaza, floor ya chini kabisa, tuko huku chini kabisa. Yaani ukifika pale mlangoni, angalia ngazi, shuka chini, utaona duka kubwa limeandikwa Mazrui. Hii haipatikani kokote zaidi ya Mazrui kwa bei ya promotion ya ofa ya 400,000 tu. Na ukija na mimi mwenyewe unanikuta hapa na kuuzia, afu tunapiga picha.
Famonga ndugu yangu, pole sana. Pole kwa kilichokutokea. Lakini pia kuna wakati mimi nilikuwa naomba Mungu ili akuonyeshe kwamba mimi ni mapito gani napitia. Ingawa mwenyewe unaona kama Samofi unadeka, ushakuwa lakini unadeka. Hapana Famonga. Mimi nimeacha shughuli zangu, nimeacha biashara zangu, nimeacha kila kitu changu. Sasa hivi nimekuwa kama mtu mdogo. Yaani wewe ndio unanipa company, kitaka hela, unifanyie, unanihifadhi kwenye nyumba yako. Umeona? Lakini ulikuwa hujui mimi napita katika kipindi gani. Leo hii Mungu amekufungua. Amekuja amekuonyesha kwamba hichi kiumbe mimi kinanitesa katika design gani. Mimi nateseka sana. Lakini yote kwa yote mimi niseme pole tu. Kwa sababu mimi hatukufikia huko.
Samofi, haina haja ya kunipa pole. Nipe hongera kwa majukumu. Mimi nilikuwa napigana kwa ajili yako, sikutaka mimi upate tabu, lakini yeye anajifanya kidume na amefanya alichokifanya. Nataka nikwambie Samofi, vile ni vitu vidogo sana. Sio kwamba nilikuwa siamini kama uchawi upo, ila nilikuwa naogopa kufuru. Samofi, unajua mimi nimekuwa mtu wa mipira, nimechukua makombe mangapi? We mambo ya mipira unajua Samofi.
Najua.
Uwanja Taifa umefukuliwa pale, umeona nini vimetoka.
Najua ndugu yangu.
Samofi, mpira ni mambo, hakuna kitu kizito kama mpira, na watu wanakosea mahesabu.
Mpaka mafuvu ya watu wametoka.
Mimi Samofi najua hayo mambo, ila sikutaka, nilishasema basi. Kwa hili, Mungu ya Rabbi, naomba time out. Huyu mtu mimi nitacheza naye. Nakwambia watu wapo, haina haja ya kwenda mikoani wala nchi za nje. Au viboko hapa wapo. Nataka nikwambie, huyu mimi nacheza naye na nitakuonesha. Kwenye ile asiingilie mtu, hii ugomvi asiuvae mtu. Mimi mbuzi jike asiingilie mtu. Nataka nikwambia mimi yule anihusu. Kama ndugu nani huko mke wako, mimi kwa hili niachie mimi, sababu naomba asiingilie mtu ugomvi. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, ya Allah, naomba time out na huyu mtu nacheza naye. Nataka nikwambie, hapa ndo utaona makucha yangu, hapa ndo utaniona mimi kweli. Nitatubu tu. Toba ya kweli kwa Mwenyezi Mungu ni yenye kukubalika. Mimi nitaomba toba, lakini nitacheza naye, nitamchezesha. Mimi nakwambia, nipe muda, mimi nitarudi, naenda nikigenda, nakwambia nikirudi hapa utasema wewe mwenyewe, yule ndo atakimbia, yule ndo ataacha. Anafanya vitu kwenye nyumba yangu. Mimi anajua nyumba nimejenga kwa thamani gani, kwa gharama gani, nimehangaika vipi. Samofi, usinipe pole, nipe hongera kwa majukumu. Nacheza naye yule.
Sawa.
Akija huku niko naye, akirudi huku niko naye. Kaitaka mwenyewe hii, kaitaka mwenyewe, kainunua. Yaani kaingia sehemu sio. Mimi nataka nikwambie yule, ule msuli ule utamvuka.
Famonga baba fundi yule.
Niache. Nakwambia sasa, yeye kama fundi, mimi mwalimu wa mafundi. Yule mtoto mdogo sana. Yaani yule mtoto mdogo sana. Kama timu basi yule daraja la pili. Mimi ndo mzee wa Premiership. Nataka nikwambie hiki kina kirefu, nakwambia na kuhakikishia. Ametaka michezo, nitacheza naye.
Kila mtu anajua kwamba leo tulipitia siku ngumu sana. Nichukue nafasi hii tumpe pole mwenzetu Chandemu pamoja na Famonga kwa hali ambayo wamelipitia leo. Kila mtu alishtushwa sana kitendo cha binadamu wenzako Kumgeuza mbuzi, kwamba hata ukimpa nafasi yapo Chandimu azungumze, inawezekana hawezi kujua chochote. Sisi tuliokuwa tunaiona hii hali ndio tunaweza tukampa ushuhuda, lakini ni nawatoe wasiwasi. Kuna plani ambazo nimezipanga, kila kitu kitakwenda sawa na hili jambo halitajirudia tena, sio? Umeelewa?
Na sisi tunaomba hivyo hivyo mume wangu, hii hali isijirudie tena hapa.
Na kweli ukiangalia mkuu bado ana kiharufu cha kibeberu beberu bwana.
Na tusingemuwahi sasa mngekuwa kwenye baa yote mnauzwa supu.
Hapo sasa ndo umeifungua akili yangu. Unajua kuna muda nilienda huku chooni kujisaidia, nikashangaa natoa vitu kama vikaranga karanga.
Kikubwa ambacho unachokiona kwako Chandimu, oh, tujaribu kufanya check up, kwa sababu kuna muda niliona anawalisheni majani.
Halafu ulifikiri mwenzako ninakumbuka chochote? Sikumbuki chochote. Yaani hapa kwenye mwili wangu unajiona tu kama vile mtu ambaye nililala halafu nikaamka. Lakini mwili tu nauona kama vile yani una vichomi chomi halafu umechoka.
Alipanga akauze supu ya vichwa. Kwa hiyo si nusu 3,000, si kichwa kizima 6,000, na maana nyie mngeuzwa. Lakini siku zote shetani hajawahi kuwa juu ya Mungu, na sisi wote kwa pamoja naamini tukiungana tutashinda. Tukiungana
Tutashinda.
Bwana ndugu yangu, bora nilivyokuona bwana, imekuwa vizuri.
Ndio.
Mimi kwa upande wangu kila kitu kiko sawa. Mimi nakusikiliza wewe ndugu yangu, maana nimekuwa na hamu na bashasha kubwa sana kusikia kutoka kwako.
Sasa udugu, mimi labda nikuelekeze kwa sababu kila kitu ulivyonielekeza kuhusiana na yule mtu nimejaribu kufuatilia.
Ndio.
Katika jicho la kiganga tumemuona yule bwana ni hatari sana. Sio mtu wa kawaida. Na uchawi wake kama niseme kwa hapa Tanzania sidhani. Ila anaonekana kama ameuchukua Kongo, kuna sehemu moja inaitwa Kidimbwi, yani huo uchawi wa kuchota. Alafu unaunywa na kuoga. Yaani kutoka inakuwa ni ngumu sana. Umeelewa? Kwa hiyo sasa mimi kuna kitu ambacho nimejaribu kukiangalia kwa upande wangu.
Nakuelewa.
Kwa sababu nikisema nitumie tu hali ya kawaida kwa uganga wangu mimi ninavyojijua ule ambao nimeupata katika mazingira yangu, yule bwana atanitoa nishai. Na sio kunitoa nishai tu hivi hivi. Itimizi kwamba lazima nyinyi pale nyumbani mnaweza mkadondoka mmoja baada ya mmoja, au nikafa mimi kabisa.
Subhanallah.
Kwa hiyo nimeona kuna dawa nimeitengeneza.
Ah, mambo yapo haya eh?
Yapo.
Unajua bwana, mimi bwana nikwambie ukweli ndugu yangu, wewe tunafahamiana siku nyingi.
Ndio.
Mimi mambo ya shiriki siamini kabisa. Lakini kwa hiki kilichonitokea yule bwana kanigeuza, basi bora hata ningekuwa beberu. Mimi mbuzi jike.
Ah!
Mbuzi jike. Ah, hii imenigusa sana ndugu yangu.
Na hapo bahati mbaya hujazurura zurura, ungepita pembeni ungekutana na mabeberu huko, sijui ingekuwaje.
Yaani nakwambia yule jamaa, mimi akiamu ili sikubali, ili siko radhi. Nakwambia kwa hili mimi siko radhi bwana. Mimi siamini mambo hayo, lakini kwa hili hapana, hili bana mimi nitaruka nayo. Haya mambo amezungumza zungumza kwenye vitabu. Sasa sijui au sijamshika Mungu sawa sawa eh?
Upo, uchawi upo, uchawi upo. Na hiyo unaambiwa ni karatasi ndogo tu iliyobaki. Ndio watu wanasumbua namna hiyo. Je, tungepata tabu zima ingekuwaje?
Eh bwana
Ah, yaani nyumba unaihamisha tu hapa pale unaipeleka Ulaya, ndio Ulaya unaipeleka zako South Africa hivyo.
kumbe haya kugeuza na mbuzi haka ni yani is too minor wenyewe wanakuambia.
Ni ndogo. Ni ndogo sana. Bwana mimi nimekuletea hii dawa. Bushika.
Ah, mkuu kubwa mimi mambo ya kishirikina bwana mkuu bwana.
Usiogope.
Kwani hatuwezi tukapiga piga tu kwa nani visomo visomo tu kawaida mkuu eh?
Wewe si umetaka msaada? Si umetaka msaada nikuangalizie kila kitu kiende sawa?
Ah,
Na mnataka yule mtu aondoke pale.
mkuu. Ndio mkuu.
Ehe, basi shika hii.
Ah, mkuu bwana, kwani hatuwezi hata tukasoma soma tu mkuu eh?
Kusoma soma hivi hivi bila mbinu haiwezekani baba. Eh? Shika.
Sasa shiriki mkuu.
Hiyo sio shirki, ili kwa ajili ya kukusaidia. Eh?
Ah.
Na tunamuomba Mungu vile vile. Shika.
Mkuu, mkuu ina
Kamata bwana. Hautaki nikusaidia? Haya, endelea tu na mambo yako.
hapana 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 hapa mkuu.
Nendeni. Sasa hii unageuza hadi nyenyele.
Ah, mkuu hapana hapana hapana.
Haya, shika basi.
Ah.
Ndio hivyo vitu. Sasa hii bwana nimekupa kwa sababu ya kumtuliza tuliza kwanza. Hiyo dawa kwa ajili ya pozo, yani tunampunguza kidogo makali. Na utahakikisha pale nyumbani kwa idadi ya watu ulioniambia kila mmoja atavaa kimoja. Ehe. Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda yule bwana atapungua makali, alafu mimi ndo nitamuataka.
Kuu. Kuu mambo kuvaa mabangili tenayo kama makabila fulani yale ndugu yangu.
Hakuna. Haiwezi kuzuru. Hujawahi kufiwa na mkuu wa koo?
Niliona kwa kabila zingine sisi bwana Wazalamu hatuna mambo hayo bwana.
Sasa hiyo ipo. Navaa. Yaani kama hujavaa unapigwa kipara. Umeelewa hiyo?
Mkuu bwana.
Nakwambia sio vitu vya kuogopa. Kwa sababu uchawi katika dini yenyewe imeandika hao mitume baadhi yao washawahi kulogwa. Wewe nani usirogwe?
Sawa, nimeelewa ila tu haina ya tiba. Anyway, sawa bana. Manake nitafanyaje na mimi ndo nishakubali tena kwa kugeuza mbuzi.
Fatisha kile ambacho mimi nimekwambia. Hakikisha kila mmoja anavaa mkono wake wa kushoto serious, na asivue.
Sawa mkuu.
Akivua kitakachomkuta mimi simo mchanga pwani huo.
Sawa.
Najua mtakuwa na maswali mengi sana, lakini majibu ya hayo maswali yenu mnayo nyinyi wenyewe. Hizo mlizovaa hizo ni kinga zenu, tena ni pozo tu kwa ajili ya kupoza poza kwa kipindi hiki ambacho mmekuwa mnapata hiki kisanga. Najua mnaweza mkachukulia rahisi rahisi, kwangu mimi sivyo hivyo. Dhahiri shairi mmeshuhudia kilichonitokea. Maana mimi ndo nimekuwa shuhuda wa mwisho, nimekuwa kama Tomaso. Maana yule bwana akaamua kuniadhiri kabisa. Kitendo alichonifanyia mimi na huyu kijana kiukweli hakitovumilika. Nimemchukulia hatua. Tena msije mkapuuza hata kidogo, msije mkadharau hizi. Huyu bwana aliyefanya hizi ni kiboko. Yaani huyu ndio kiboko mwenyewe, sio yule mlomsikia. Mnavyoona huyu bwana ameenda nchi mbalimbali, sehemu mbalimbali, lakini anapatikana hapa. Kwa hivyo kwa kipindi hiki lazima muwe mnahakikisha mnazivaa hizi popote utakapokuwa, asije hata mmoja wenu akakiuka haya. Na kwapieni na kwambieni kabisa, Shishita ameenda na mpaka hoki. Huyu amenirudishia mizimu yangu. Hakikisheni msiziache hizo. Wazalamu wanasema kasoteka kaja kagundumuka kachola na nzala. Sasa asije akagundumuka mtu. Nyie tulieni. Huyu bwana kashafikia tamati. Na ikatokea mmoja wenu yoyote amevua hii, anakufa na maiti yake inapotea. Tumeelewana?